بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Surat al-Baqara aya nambari 214. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Tutaangalia maneno ya wanachuoni katika kuisherehesha aya hii pamoja na baadhi ya faida ambazo zimebebwa na aya hii. Awali tupate tarjama fupi, kisha tuingie katika yale ambayo ni sehemu miongoni mwa yale yaliyoelezwa na wanachuoni. Am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani kwamba mtaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, ile hali bado hayaja kufikieni mfano ya wale au mfano wa yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu. Walifikwa na nini? Masathumul ba'sa'u wad-dharra, walisibiwa na shida, matatizo, madhara. Wazulzilu, na wakapitia vipindi vya misukosuko. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka akafikia mtume kusema pamoja na wale walioamini naye, ni lini itakuja nusra ya Allah subhanahu. Ala inna nasra Allahi qarib, tambueni kwamba nusra ya Allah azza wa jalla ikaribu mno. Aya hii inakuja baada ya aya ambayo inazungumzia historia ya watu jinsi walivyokuwa. Kana nnasu ummatan wahida, lakini wakagawanyika makundi mawili, kundi la watu wenye imani sawa na kundi la wale ambao imani yao si yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwatahini wale walio na imani ili kuithibitisha na kuitangaza imani yao kwa waja. Kwa hiyo kama mumekhitari kuwa katika kundi la sawa kati ya hayo makundi mawili yaliyoibuka baada ya watu kukhtalifiana, basi lazima muwe na maandalizi ya kusibiwa na mambo yaliyowasibu kabla yenu, ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwatahini waja wake. Haya ninayosema ni kwa ajili ya kuonyesha muunganiko kati ya aya hii na aya iliyotangulia. Anasema mwanachuoni At-Tahiri ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, innal qasda min dhikri al-umam as-salifa, hakika makusudio ya kutaja umma au nyumati zilizotangulia, haithuma waqa fi al-Qur'ani, sehemu yoyote utakayoona ndani ya Qur'an, huwa al-ibra wal-maw'idha wat-tahdhir min al-wuqu'i fima waqa'u fihi bisu'i 'amalihim wal-iqtida'u fi al-mahamid. Panapotajwa historia ya wale waliotangulia ni moja kati ya mawili. Kama walifanya kheri, basi tuige katika hizo kheri, nasi tupate malipo mfano wa malipo walioyapata au waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama walifanya shari, tuepuke hizo shari, yasije yakatusibu katika mabaya yale yaliyowasibu wale waliofanya shari. Anasema fakana fi qawlihi ta'ala, hivyo basi inakuwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana an-nasu ummatan wahida, aya iliyotangulia kwamba watu walikuwa ni umma mmoja. Al-ayatu ijmalun lidhalika, aya hii ni kama vile inatoa mukhtasari wa hilo. Waqad khatama biqawlihi fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni, lakini aya inaendelea mpaka kufikia Allah kusema Wale walioamini Allah akawaongoza katika yale ya haki ambayo watu wamekhtalifiana. Qala walamma kana hadha alkhitamu manqabatun lilmuslimin, na kwa kuwa huku mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia kwa wema Waislamu waliopewa hidayah, uqidhu, ni kama vile hivi sasa wanazinduliwa hao ahlul hidayah, wanazinduliwa alla yazhu bihadha athana fayahsabu annahum qadaw haqqa shukri an-ni'ma, wasighurike na hizi sifa wakadhani kwamba wamemaliza wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwaongoza katika njia ya haki. Faaqiba bi anna alayhim an yasbiru lima asa an ya'taridu fi tariqi imanihim min al-ba'sa'i wad-dharra iqtida'an bi salih al-umam as-salifa. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kuwaeleza kwamba wanatakiwa wawe wavumilivu katika njia hii ya kheri, waige wale waliowatangulia, maana walisibiwa na mitihani wakawa na subra, wakawa wavumilivu. Kwa hiyo aya imezungumza kundi la kheri ambao ni ahlul hidayah. Fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi biidhni. Hawa watu wa hidayah, naam, Allah anawaongoza wakaifata hidayah, lakini wakiwa katika njia ya kheri watambue kwamba watakumbwa na mitihani kadha wa kadha. Nini wanatakiwa kufanya au lipi wanatakiwa wajipambe nalo? Allah anabainisha hapa. Am hasibtum an tadkhulul janna, enyi mliomwamini Allah azza wa jalla na kuamini mitume wa Allah azza wa jalla, hivi mnadhani kwamba mtaingia peponi kirahisi? Umetangaza imani ya kumwamini Allah azza wa jalla, imani ya kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam. Mnafikiri baada ya kutangaza hivi inatosha kuingia peponi? La, kuna utaratibu wa Allah lazima mtaupitia. Naam, imani inatakiwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini baada ya hii iman lazima tuwe tayari kukumbana na misukosuko mbalimbali. Kwa hiyo unapoitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni lazima uwe na maandalizi ya kuwa na subra juu ya kile ambacho kitakusibu katika hii njia ya imani. Ndiyo maana imekuwa katika misingi ya dini ni kusubiri juu ya udhia mbalimbali, juu ya tabu mbalimbali ambazo Muislamu zitamsibu. Maana ile kutangaza tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tayari umefungua njia ya changamoto na mitihani mbalimbali. Am hasibtum man tadkhulul janna, hivi mnadhani kuwa mtaingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, ile hali bado hayajakusibuni mfano wa yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu baada ya kumwamini Allah na kumwamini mtume wa Allah. Bimaana waliowatangulia katika njia ya imani nao walisibiwa na matatizo wao pamoja na mitume wao. Kwa hiyo na nyinyi tambueni kwamba madamu mko kwenye njia hii, sayusibukum mithlu ma asabahum, yatakusibuni mfano wa yale yaliyowasibu. Wamesibiwa na nini? Masatuhumul ba'sa, walisibiwa na tabu. Wamefasiri baadhi ya wanachuoni alba'sa bi maana alfaqr, walisibiwa na ufakiri. Wadharra, madhara, wakafasiri baadhi yao madhara kwa maana maradhi katika mili yao. Wazulzilu, lakini vile vile wakatingishwa kwa mitihani ya aina mbalimbali. Wamepitia vipindi vya uoga, wanaingia kwenye vita, wengine wanatimuliwa katika miji yao, wananyang'anywa mali zao, wanauliwa wapendwa wao, na madhara mengine ya aina mbalimbali yaliwasibu haya wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, fatakunu alisabatu huna fi thalathati mawadhi', misiba iliyowasibu wale waliotutangulia Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa sehemu tatu kuu.
Musibatun fil mal, Allah aliwapa msiba katika mali zao. Massatuhumul ba'sa, walisibiwa na shida kwa maana ya ufakiri. Kwa hiyo Allah aliwatahini katika uchumi. Lakini msiba wa pili ilikuwa ni masaibun fil badani, misiba katika viwiliwili vyao, kwa maana maradhi na kuyumba kwa afya. Wa masaibun fil nufus, na misiba mbalimbali katika nafsi zao, ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa wale wanaowapenda au kuuliwa au kuwekwa mbali na vipenzi vyao. Allah aliwapa mitihani waliotutangulia katika sehemu zote hizi tatu kuu. Katika mali aliwatahini, katika afya aliwatahini, katika nafsi vile vile aliwatahini. Na mitihani yote hii inawasibu ahlul iman. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an tuwe na istidadi na maandalizi juu ya mitihani ya aina mbalimbali, lakini pamoja na mitihani hii, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Ndio maana ya aya hii, massathum al-ba'sa'u al-faqr wad-dharra'u al-amrad wazulzilu faqdu an-nafsi wal-ahibba. Wamesibiwa na ufakiri, wamesibiwa na maradhi, lakini vile vile kuondokewa kwa namna mbalimbali na wale wawapendao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatahini waja wema waliokuwa wafuasi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani ya aina mbalimbali. Ukirudi kwenye hadithi na maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mfano tuangalie hadithi sahihi inayosimuliwa na Khabbab ibn al-Arat, ikiwa ni sehemu ndogo ya yale aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na wale waliotutangulia. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, ala tastansir lana, ala tad'u Allah lana, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usituombee nusra kwa Allah? Kwa nini usituombee faraja kwa Allah? Tuko katika kipindi kigumu, matatizo, wakati bado wako Maka. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, inna man kana qablakum, hakika wale waliokuwa kabla yenu, waliowatangulia katika imani ya haki, kana ahaduhum yudau alminsharu ala mafraqi ra'sihi fayakhlus ila qadamayhi, mmoja wao alikuwa anawekewa msumeno katikati ya kichwa chake, anapasuliwa vipande viwili mpaka miguuni. La yasrifuhu dhalika an dinihi, na hilo lilikuwa halimtoi katika dini yake. Wayumshatu biamshati alhadidi ma baina lahmihi wa azmihi, na kinaletwa kitana cha chuma, anakwaruzwa katika mwili wake, anasopolewa ngozi yake na nyama yake. La yasrifuhu dhalika an dini, hili halikuwa linawafanya waache dini yao. Wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanami. Bishara, Allah subhanahu wa ta'ala hii dini ataikamilisha, itaenea duniani mpaka itafika wakati msafiri anatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah. Na ile hofu ya kibinadamu labda ni hofu juu ya wanyama wake wasije wakavamiwa na mnyama mkali. Walakinakum qaumun tastajilun, lakini nyinyi tu mna haraka kuipata nusra ya Allah azza wa jalla. Nusra itakuja, lakini mitihani nayo pia ipo. Wameeleza baadhi ya wanachuoni kwamba aya hii am hasibtum an tadkhulul janna iliteremka katika vita vya Khandaq, kama walivyoeleza baadhi ya wanachuoni. Makafiri walijikusanya kabila kadhaa au makabila kadhaa kwa ajili ya kuja kumvamia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Waislamu kwa ujumla. Walipitia kipindi kigumu mpaka kufikia shauri la kuchimba handaki Lakini vuta ni kuvute hata ya kivita nayo ilijiri baina yao mpaka ikaja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kipindi hiki kigumu masahaba walikuwa na kiu mno na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taban nusra ya Allah iko pamoja nao, lakini Allah akateremsha aya hii kuwaeleza masaibu yaliyowasibu wale waliokuwa kabla yao, na unapoelezwa masaibu ya mwenzako kwako inakuwa ni faraja kwamba haya mnayoyapitia ndiyo utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliowatangulia kabla yenu, waliopita njia mnayopita, nao pia walitahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani ya aina mbalimbali. Hivyo waliowatangulia masahaba walitahiniwa, na masahaba pia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wametahiniwa. Haya yaliyotokea katika vita vya Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza katika Suratul Ahzab. Ndio vita vya Khandaq, vinajulikana kwa Ghazwatul Ahzab, pia vinajulikana kwa Ghazwatu al-Khandaq. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubu al-hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ubtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wale waliotangulia massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu, na masahaba pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Majeshi ya makafiri yalimiminika kutoka mashariki na magharibi. Idh ja'ukum min fawqikum, upande wa mashariki, wa min asfala minkum, magharibi. Wa idh zaghatil absar, macho yamekodolewa yanaangalia jeshi kubwa la maadui. Wa balaghatil qulubu alhanajir, na roho zikafika hapa kwenye koo kama vile roho zinataka kutoka kwa presha waliokuwa nayo Waislamu. Watadhunnuna billahi dhununa, mkawa mnamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbalimbali. Wanafiki wanaona leo tumekwisha, lakini Waislamu wanamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana ya khairi. Hunalika, huko wakati huo na sehemu hiyo, ubtuliya almu'minuna, walitahiniwa waumini. Ilikuwa shughuli kidogo. Wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa mtikisiko mkubwa. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, wakasema wanafiki na wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi kwamba tulichoahidiwa na Allah ni uongo mtupu, tuliahidiwa nusra, mbona leo hali iko hivi? Lakini ni mitihani hii ambayo Allah alikuwa anawapitisha vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiraql adhimu Rum, wakati alipokutana na Abu Sufyan akiwa kwenye msafara wa kibiashara, akamuuliza kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Sufyan wakati huo bado hajawa Muislamu. Akamuuliza katika yale aliyomuuliza, hal qataltumuhu, mmewahi kuingia kwenye vita na huyu mtume? Abu Sufyan akasema naam, tumepambana naye. Herakli akamuuliza kaifa kana alharbu bainakum, vita ilikuwa inaishaje baina yenu? Abu Sufyan akasema sijalan yudalu alaina wa nudalu alayhi, mara tunashinda mara tunashindwa. Qala, akasema Herakl, kadhalika ar-rusulu tubtala thumma takunu laha al-aqiba, kama hivyo ulivyoeleza ndivyo ilivyo, basi ndivyo ulivyo utaratibu wa Allah kwa mitume wa Allah. Mitume wa Allah wanatahiniwa, lakini mwisho mwema na kufaulu kuna kuwa ni kwao. Kama kuna kipindi mnashinda, ndio utaratibu wa Allah. Kama kuna kipindi mnashindwa, ndio sahihi, lakini tambueni mwisho wa siku nusra itakuwa upande wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, min sunnati Allah allati la tataghayyar wala tatabaddal, katika utaratibu wa Allah ambao haubadiliki, anna man qama bidinihi wa shar'ihi, ni kwamba yoyote atakayesimamia dini ya Allah na sheria ya Allah, la budda an yaftaliyahu, Lazima Allah amtahini, lazima. Na kila imani yako inapokuwa madhubuti ndio mtihani wako unakuwa mgumu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dini. Watu wenye mitihani migumu ni manabii, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaofuatia katika wema na khairi. Kila mmoja anatahiniwa kwa kadiri ya dini yake na imani yake. Ikiwa dini yake ni madhubuti, anapewa mitihani madhubuti. Ikiwa dini yake nyepesi, anapewa mitihani mepesi, lakini mwenyewe anakaribia kufa kwa mitihani hiyo, anaona hakuna aliyetahiniwa kushinda yeye. Kwa mtu mwingine inaonekana ya kawaida sana, lakini kwa kuwa wewe imani yako inaishia hapo, unaona umepewa mzigo kana mlima Uhud. Waangalie mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mitihani waliotahiniwa tungepewa sisi wenye imani nusu kijiko hatuiwezi. Bali hata mitihani aliyokuwa anatahiniwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni maradufu ukilinganisha na ile waliokuwa wanatahiniwa masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Tumeeleza katika hadithi ambayo nafikiri anaipokea Abdullah ibn Mas'ud kwamba radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa anaumwa homa. Akamwambia, ya Rasulullah, inaonekana unaumwa. Akamwambia, naam, naumwa. Akamwambia, inaonekana homa ni kali. Akasema, ndiyo, mnavyoumwa nyinyi wawili ndivyo ninavyoumwa mimi mmoja. Yani homa ya watu wawili, hiyo homa napewa mimi mtu mmoja. Akamwambia, basi ujira wako utakuwa mkubwa unapovumilia. Akasema, taba, na ujira pia unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mitihani aliyotahiniwa mtume ni mitihani ya gredi yake, sisi hatuiwezi kwa kuwa imani yetu haijafikia imani ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo hamuoni watu wanasusa, ha? Watu wanasusia Uislamu, wengine wanasusia da'wa. Mtu kakosana tu na mabosi wake, tupandishiane mshahara, haiwezekani, asema basi bana, sisi tumesoma kwa tabu, dawa pia tufanye kwa tabu, wakati watu mna hela kama hivyo, mimi na dawa tena basi. Sasa unamsusia nani? Inawezekana wewe na hiyo taasisi tena basi, lakini wewe na dawa hakuna basi. Sasa huyu ana nafuu kama ataendelea kuswali. Wengine wanaacha kabisa Uislamu kwa kuwa wamekerwa. Nalitaja tena hili kwa mara nyingine kwa sababu ndio mfano ambao tutauelewa kwa haraka. Bwana mmoja Mwanza nafikiria alikuwa shekhe, sijui ni wakata au wa kitu gani, ikatokea akavuliwa ule ushekhe kwa protokoli zao hao waliomvalisha ushekhe. Sasa ndani ya msikiti Waislamu wapo, sijui palikuwa na mazungumzo gani, yule bwana akapata nafasi, na nafikiri alikuwepo kiongozi wake katika mashekhe. Jamani, nashukuru mmenivua mimi sijui ushekhe wa kitu gani, nikampa fulani, mtu mwema, niwatakie kila la kheri, lakini kwa hili natangaza kuanzia leo kwamba mimi sio Muislamu tena. Aliyasema hayo msikitini. Sawa sawa, watu subhanallah subhanallah. Kasusa maskini kwa sababu kavuliwa cheo cha shekhe wa kata, si shekhe wa kitu gani. Hivi anayekuvua ushekhe kakuvua elimu? Elimu iko pale pale. Ukiambiwa kwamba kuanzia leo huswalishi mtendeni, maana yake ndio utasahau Qur'ani. Qur'ani utabaki nayo na kuswali utaendelea kuswali, lakini nafsi zetu hazina istidad kupokea mitihani ambayo Allah anatupa kwa uwezo wa imani yetu, lakini pia tunaendelea kufeli. Nasallallahu salama. Naam, mitihani si kitu cha kuomba kwamba mimi kwa imani yangu nauweza mtihani. Hapana, usiombe mitihani ikusibu, lakini ikikusibu unatakiwa uwe na subra. Na siku zote mwenzako akitahiniwa akiyumba, muombe kheri. Sema kwamba alikuwa anajifanya, kumbe hamna kitu, kwa tunamuona ana imani, kumbe muuni tu. Subiri lako liko jikoni linachemka. Kwa hiyo utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala Lazima atawatahini waja wake. Tuendelee na maneno ya Imamu Saadi, anasema fa in sabara, huyu mja atakayetahiniwa kwa kuwa ameshikamana na dini akiwa na subra ala amri llah walam yubali bil makarih alwaqifa fi sabili, akiwa na subra na akawa hajali juu ya zile kero zinazomkumba katika njia ya haki, anasonga mbele, fahuwa sadiqu alladhi qad nala min as-sa'adati kama laha, huyu ndio mkweli ambaye amepata ukamilifu wa saada. Qala waman ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillah, lakini yule ambaye atafanya chokochoko na mitihani ya watu na changamoto ni kama vile ndo anaadhibiwa na Allah, kakerwa na huyu kakerwa na yule. Bi an saddathu almakarihu amma huwa bisadadihi, zile kero zikamtoa katika malengo. Wa thanatuhu almihanu an maqsadihi, na mitihani ikamtoa katika makusudio. Fahuwa alkadhibu fi da'wa aliman, huyu atakuwa ni muongo katika madai ya imani. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jiandae kwa ajili ya mitihani mbalimbali, maana waliokutangulia katika imani ya haki sawaan katika umma huu au umma zilizotangulia kabla ya umma huu walisibiwa na wao na mitihani. Katika vita vya Uhud ni miongoni mwa vita ambavyo Allah aliwatahini masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na vita vya Hunain na matukio mengine mbalimbali. Lakini katika vita hivi, kama tunavyojua historia, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ndani ya sura ya Al Imran, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum walaqad 'afa ankum. Allah amekuwa mkweli kutimiza kile alichoahidi pale ambapo mlianza kuwaulia mbali makafiri kwa mara ya kwanza mlipokutana nao katika vita vya Uhud, lakini mpaka mlipochoka mkagombana katika mambo yenu kwa kuiasi amri ya Mtume, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mkaonyesha uasi baada ya Allah kuwaonyesha kile mnachokipenda, nusra. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, walikuwemo baadhi yenu wanaotaka dunia na wengine wanataka akhirah. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah akawageuza kwenu mkachezea kichapo ili awatahini kwa mistake ambazo mmezifanya wenyewe. Pamoja na yote, walaqad afa ankum, Allah amewasamehe. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, maana yake Waislamu katika mapambano ya vita vya Uhud walikumbana na mtihani mkubwa. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anabainisha hikma juu ya haya yaliyowasibu masahaba katika vita vya Uhud wakiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema miongoni mwa hikma ya huo mtihani waliopewa, taarifuhum su'a aqibati al-ma'siya wal-fashal wat-tanazu' wa anna alladhi asabahum inma huwa bishu'mi dhalika. Kile kipigo na ule mtihani Allah alikuwa anawafundisha masahaba mwisho mbaya wa uasi na mwisho mbaya wa kukhtalifiana. Bwana Mtume alitoa maelekezo salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, lakini baadhi wakaenda kinyume na maelekezo hayo, ikawa ni sababu ya kupita kile kichapo kikali kilichopita. Kwa hiyo ni somo walikuwa wanapewa kwamba mkiasi amri za Allah au amri za mtume wa Allah, yatakayokusibuni msilaumu isipokuwa nafsi zenu. Lakini pia anasema katika hikma, Ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwabainishia watu kwamba utaratibu wake kuna kushindwa kwa waja wake na kushinda, pamoja na kuwa mwisho wa siku ushindi wa mwisho ni ushindi wa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hikma mbalimbali ambazo amezitaja mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, lakini ashahid ni kuonyesha kwamba katika maeneo ambayo masahaba walisibiwa kwa sababu ya imani yao, taban baada ya kuteleza au kwa sababu nyingine ya kimtihani, ni pamoja na yale yaliyojiri katika vita vya Uhud. Kuna kisa kinatajwa cha Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi alayhi rahmatullahi ta'ala. Ukiachilia mbali visa vya kina Khabbab ibn al-Arat, hivi vimethibiti, visa vya kina Bilal, visa vya kina Ammar ibn Yasir walioadhibiwa na kuteswa kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ni sehemu katika mitihani ambayo Allah aliwatahini masahaba na vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa mnasaba huo kuna kisa ambacho ni mashuhuri sana, na mukhtasari wa kisa hiki ni kwamba Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi katika utawala wa Umar ibn al-Khattab alimtuma pamoja na watu wengine kwenda kupambana na Warumi wa Roma. Yakajiri yaliyojiri, lakini mwisho wa siku akakamatwa baadhi ya Waislamu kama mateka, akiwemo Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Kiongozi wa Waroma akaongea naye, akaona ni kijana ambaye ana akili mno, akawa anamshawishi ili awe mnasara. Abdullah akakataa radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia ukikubali kuwa Mkristo nitakupa nusu ya ufalme wangu. Akasema hapana. Akamwambia ukikubali nakupa nusu ya ufalme wangu na nakushirikisha katika utawala wangu hiyo nusu iliyobaki. Akasema hapana, bal lau utanipa ufalme wako wote na ufalme wa dunia nzima, Waarabu na Waajemi, sikubali kuiacha dini yangu. Mfalme akakasirika, akasema mtundikeni. Akasulubiwa, jua lake mvua yake. Mwisho wa siku akashushwa. Uko tayari? Akasema hapana, siko tayari. Weka ndani ashinde na njaa siku 3 4 5. Akashinda na njaa, akapelekewa nyama kitimoto, akagoma kuila. Akasema kweli kwa dharura nilionayo kwangu hii ni halali, lakini sitaki kuingiza furaha katika moyo wa adui. Akagoma. Yakajiri yaliyojiri mwisho wa siku, kwa ajili ya kutishwa zaidi, akatolewa nje sehemu ya wazi, ikabandikwa sufuria yenye mafuta, yakashika moto mafuta yakawa makali. Akaletwa mmoja katika mateka Waislamu, akatumbukizwa kwenye ile sufuria akiwa yuko hai, nyama inaachana na mifupa mpaka yakamalizika, mbele ya macho ya Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Akaambiwa, umeona tulipomfanya mwenzako na wewe tunakutumbukiza. Akasema tumbukizeni, wala sina shida. Akawa anaburuzwa, anasogezwa kwenye sufuria. Alipokaribia kwenye sufuria akaonekana anatoa machozi. Wale waliokuwa wanamburuza akamwambia mfalme, ameanza kulia huyu, labda anataka kubadilisha msimamo wake. Akasema namleteni. Ehe, bwana mdogo, vipi, uko tayari kuwa Mkristo? Akasema hapana, siko tayari. Sasa ulikuwa walia nini ulipokaribia ile sufuria? Akasema kilichokuwa kinaniliza mimi nina roho moja au nina nafsi moja. Sasa ukinitumbukiza pale nitakufa mara moja tu. Yaani kilichokuwa kinaniliza natamani ningekuwa na nafsi zaidi ya moja. Yani unanitumbukiza, inakufa ya kwanza, inakufa ya pili, mpaka zinaisha zote, ili nikapate ujira mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndicho kilichokuwa kinaniliza, sio kwamba naogopa kifo. Mfalme akaona huyu mtu mwingine. Basi akamwambia, naomba kitu kimoja kama utakubali, unibusu tu kichwa alafu nikuache huru. Akaambia, utaniacha huru mimi pamoja na wenzangu? Akaambia, naam, nitakuacha huru. Akambusu kichwa, mfalme akaridhika, akamwacha huru yeye pamoja na Waislamu waliokuwa wametekwa. Wakarudi mpaka Madina. Walipomsimulia kisa Umar ibn al-Khattab, Akasema ni haki, ni wajib juu ya kila Muislam kumbusu kichwa Abdullah ibn Hudhafa As-Sahmi, na mimi naanza kumbusu kichwa. Kisa hiki ni kitamu nimekielezea kwa mukhtasar, lakini wanasema kibovu. Hiki kisa wanasema kibovu. Taban, na ni kisa mashuhuri sana, na mimi mwenyewe pia nishakitumia sana, nimeshakifundisha sana na mpaka juu ya mimbar. Taban kimetajwa kwenye vitabu vikubwa vya tarikh na vya historia ya Kiislamu, lakini wengi katika wanachuoni kama sio wote wamekitia ila hiki kisa, wakasema kikitajwa ili ni kinatajwa ili kibainishwe kwamba ni dhaifu. Lakini udhaifu wa hiki kisa haina maana kwamba masahaba wakusibiwa na mitihani na kuonyesha mifano mizuri katika kupambana na hiyo mitihani. Katika historia kuna vitu vingi sana viliwasibu masahaba, mitihani ya aina mbalimbali, lakini walikuwa mfano mzuri katika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa wenzetu waliotangulia walitahiniwa, na sisi jamani tutahiniwa kwa kadri ya imani zetu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subra kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatutahini. Na mitihani ya Allah iko ya aina mbalimbali. Anaweza kukutahini katika riziki, anaweza kukutahini katika maradhi, anaweza kukutahini kukuchukulia wale wapendao. Mitihani hii utaipokeaje? Itakubakisha katika iman au itakutoa katika iman? Wapo wanaoteleza, nasallallahu thabat. Wengine uchumi ukiumba na wao wanayumba na uchumi. Kwa mganga wa kienyeji atakwenda, biashara za haramu atafanya, kulikoni? Maana maisha yamekuwa magumu siku hizi, halali haitoshi bana, lazima tuangalie njia mbadala. Ambaye halali haimtoshi hana stahiki isipokuwa moto. Tunamuomba Allah tulinde na adhabu ya moto. Kuna wale ambao wakitahiniwa kwenye maradhi wanajisahau mpaka wanatoka katika njia ya sawa, wanaingia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hoja yao kweli, imani muhimu, lakini pia na nguvu ya jirani yahitajika. Wenyewe wanasema, Waswahili wanasema Yasini uijue, lakini mbio pia uwe nazo. Kwa hiyo anatumia kwamba tutaendelea huku, tutasoma Al-Fatiha kitu gani, lakini pia tuangalie mambo mengine, inawezekana kuna mkono wa mtu tayari umeshateleza. Kuna wengine wakifiwa na kifo kama vile ndio anwani ya misiba, inakuwa ni sababu ya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atupe thabati pale tunaposibiwa na mitihani, kwani mitihani kutusibu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hivi mnadhani kuwa mtaingia peponi ile hali bado hamjasibiwa, au ile hali bado hamjasibiwa na mfano wa yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu. Hadithi ya Khabbab ibn Arat kama tulivyoeleza inatosha kuwa mfano kwamba waliotangulia mmoja wao alikuwa anawekewa msumeno juu ya kichwa chake aiache dini yake, anasema hapana. Anakatwa vipande viwili na wenzake wanatazama, wanasema hapana. Lakini pia ukirudi ndani ya Qur'an tumeelezewa habari za ashabul ukhdud. Si mnajua habari zao? Ashabul ukhdud. Habari yao inashikamana na yule kijana ambaye hadithi yake ni sahihi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kijana aliyejifunza tauhidi kwa mwanachuoni, yakatokea yaliyotokea mpaka akauliwa kwa kutundikwa juu, alafu aliyekuwa anamuua wakati anamlenga shabaha alisema bismillahi rabbil ghulam. Ni mitihani tumeelezewa ndani ya Qur'an na kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa ni sehemu ndogo ya mitihani iliyowasibu wale waliotangulia kabla yetu katika imani hii ya sawa. Hata yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka ilikuwa inafikia mtume pamoja na wale walioamini, min shiddati al-karbi wal bala, kutokana na shida jinsi zilivyoshtadi, wanasema istijalan lin-nasr, Wamekuwa na tunu ya kuwa na nusra, sio kwamba wanashaka, wanajua nusra ya Allah ipo, lakini wanahamu nayo kwa kweli. Mata nasrullah, mbona nusra ya Allah imechelewa? Tunajua ipo, lakini mbona imechelewa? Tuna kiu na tuna hamu na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia ala inna nasrallahi qarib, tambueni kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu, nyinyi endeleeni kuvumilia. Au inawezekana haya ni majibu wanajibiana wao kwa wao. Waumini wanauliza mata nasrullah, mitume wa Allah azza wa jalla wanawaambia inna nasrallahi qarib. Sababu hii ndiyo imani ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ichelewe nusra itakapochelewa, lakini wanajua nusra ya Allah inakuja. Kwa hiyo inawezekana waumini ndio waliokuwa wanauliza mata nasrullah, alafu mitume wanawajibu, au wao kwa wao wanajibiana kwa kusema inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Katika imani za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote walikuwa hawakati tamaa na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ichelewe itakavyochelewa, lakini madamu wameahidiwa wanakuwa na yakini kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja. Ndio maana Nabiiullah Musa mfano, Allah alipomwamrisha kwamba safiri, pita njia hii, alipita, mwisho akakutana na bahari, mbele hakuna njia, nyuma adui anakuja. Wafuasi wanamuuliza, hey Musa, inna la mudrakun, tumefika hapa, habari yetu kwisha. Musa akamwambiaje? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, msijali, Allah yuko pamoja nami ataniongoza. Kwa hiyo alikuwa na yaqini juu ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza yasieleweke vizuri. Mwishoni mwa suratu Yusuf, hatta idha stay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna, mpaka mitume wakakata tamaa, wakaona kwamba tayari wameshakadhibishwa, hapo nusra ya Allah ilikuja. Ni kama vile inaeleza hii aya kwamba mitume wa Allah nao hukata tamaa juu ya nini? Sio juu ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanachuoni wamefasiri hii aya tafsiri mbalimbali. Miongoni mwa hizo tafsiri, hatta idha stay'asa ar-rusulu min imani man kadhabahum, mitume wamefanya da'wa mpaka wakawakatia tamaa wale waliowafanyia da'wa kwamba hawa watatuamini kweli. Wadhannu annahum qad kudhibu, na wakadhani wale walioamini kwamba sijekuwa tumedanganywa kwamba mbona nusra haiji. Jaahum nasruna, muda huo ikawajia nusra yetu, ukombozi wetu, utetezi wetu. Ni sehemu katika tafsiri, lakini alhasil ni kwamba mitume wa Allah hawakati tamaa juu ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah tayari ameshahidi, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hii aya ina bishara, ala inna nasrallahi qarib, tena bishara kubwa kwa waumini kila zama watambue kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla iko karibu na wao, na kila dhiki inaposhtadi ndiyo faraja inapiga hodi. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fa inna ma'al usri, hii ni aya, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, maneno ya Mtume, wa anna al-faraja ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Siku zote faraja huja baada ya matatizo, na baada ya dhiki kinachofuata ni faraja. Kwa hiyo aya hii nayo inatufariji kwamba matatizo ya shtadi yatakavyoshtadi, mtu inafika wakati watu wenye imani wanakata matarajio kwa wanadamu wenzao kwamba hili hawaliwezi, wanaibaki naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akishafikia daraja hiyo, hakika ndiyo kipindi sahihi cha kuipata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kam qassa subhanahu min qasasi tafriji kurubati anbiyaihi inda tanahi al-kurab, na ni visa vingapi tumesimuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya faraja alizowafariji mitume wake pale ambapo walifika kwenye kilele cha matatizo. Ka injai Nuhin wa man ma'ahu fil fulk, mfano Allah kumwokoa mtumewe Nuh pamoja na wale waliokuwa naye baada ya kuwaelekeza wapande kwenye jahazi. Hali ilikuwa si hali, matatizo yamefika ukomo. Wa injai Ibrahim minan nar, na mfano wa Allah kumwokoa mtumewe Ibrahim alipotumbukizwa kwenye moto, tayari yuko ndani ya moto, lakini nusra ya Allah ikaja. Wa fidaihi liwaladihi alladhi umira bidhabhi, na Allah kumpa fidia ya kondoo baada ya kuwa ni ufaulu mtihani wa kumchinja mwanawe. Wa injai Musa wa qaumihi min al-yam, lakini pia ndani ya Qur'ani kuna kisa cha kumwokoa Nabiullahi Musa kutokana na kuzama maji, wa ighraqi aduwihim, na kuzamishwa adui yao. Kwa hiyo ni visa vingi ambavyo Allah ametueleza ndani ya Qur'an kwamba aliwafariji mitume wake kipindi ambacho walikuwa wamefika kwenye kilele cha shida na kilele cha matatizo. Anaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, wa min lataif iqtirani alfaraji bilkarbi walyusri bilusr, na katika siri za faraja kuja baada ya dhiki. Anna alkarba ni kwa sababu shida, idha ishtadda wa azuma wa tanaha, zinapokolea, hasala lilabdi aliyas biha alhawaij, au hasala lilabdi aliyas min kashfihi min jihati almakhluqin, inafika wakati mja anakata tamaa kwamba wanadamu hawawezi kutatua hili. Wataallaqa qalbuhu billahi wahda, na hapo moyo wake unakuwa umemuelekea Allah tu, kwa wale wenye imani. Wa hadha huwa haqiqatu tawakkuli ala Allah, na anasema huu ndio ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min a'zami al-asbab allati tutlabu biha al-hawaij, na kumtegemea Allah azza wa jalla ni katika sababu kubwa za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufariji kwenye matatizo yaliyotusibu. Fa inna Allah yakfi man tawakkala alayhi, kwani Allah humtosheleza yule aliyemtegemea, kama alivyosema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pekee basi Allah anamtosha. Kwa hiyo unaposibiwa, kwanza utambue matatizo yatakusibu, lakini pili, unaposibiwa na matatizo, kimbilio lako kubwa liwe ni kwa Allah azza wa jalla. Hakika mitihani inayotusibu kuna hikma nyingi. Miongoni mwa hikma, waliyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Hikma ya kwanza ni tamhis, kuwachambua watu kwamba nani mwenye imani ya sawa, nani imani yake ilikuwa ya kubakhtisha, kwa sababu wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khair itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Kuna watu wanamwabudu Allah kwenye ukingo kabisa wa dini, pembeni huko anasikilizia kama vile hahusiki kwenye dini. Akisibiwa na neema, alhamdulillah, dini ya Uislamu wallahi dini nzuri. Lakini akisibiwa na mitihani, kilichobaki ni kupiga pindu tu, kuangukia upande wa pili, iyadhan billah. Kwa hiyo mitihani inapokuja inakuwa na maana ya mitihani, ili wabainike wale walio wa kweli na wale wasiokuwa wa kweli. Al-amru thani, hikma ya pili kati ya hikma nyingi ni Allah subhanahu wa ta'ala kumuongezea ujira kwa kumpandisha daraja na kumpukutishia madhambi yule ambaye atamtahini alafu atakuwa na subra. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Muislamu hatosibiwa na msiba, huzuni, mawazo, matatizo, mpaka mwiba unaomkita akitembea barabarani, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi, anamuinua daraja.
Mnakumbuka hadithi ya mama mmoja aliyewahi kusibiwa na mashetani, akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, niombee. Akamwambia sawa, naweza nikakuombea hayo madudu yakakutoka, lakini ukitaka naweza nikakuacha ili uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kama utaniacha napata pepo, niache nipate pepo, isipokuwa nakuomba kitu kimoja tu, niombee nikipandisha nisifunuke, nibaki kwenye stara. Bwana Mtume hilo akamwombea. Hii haina maana tunaombeana maradhi na matatizo, hapana. Maana yake ni kwamba anayetahiniwa kwa maradhi na mitihani ya aina mbalimbali akiwa na subra, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake na anamuinua daraja yake fil janna. Ndio maana unarudi kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ashaddu an-nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, kwa sababu mitume ndio watu ambao watakuwa katika daraja ya juu fil janna. Ndio maana mitihani yao pia iko juu, ili watakaswe vizuri na iwe ni sababu ya kuinuliwa daraja yao vizuri. Lakini vile vile katika hikma, wa nakhtimu bihadha, katika hikma za kusibiwa na mitihani ni kujifunza. Maana mara nyingine yanayotusibu sisi ndiyo sababu. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas. Kwa hiyo mara nyingine mitihani inatokea kwa kuwa kuna sehemu tumeteleza. Inapokuja ile mitihani ni kama vile tunakuja kuzinduliwa, ala, kwani tulikuwa tunakwenda wapi? Inakuwa ni sababu ya kurudi katika njia ya sawa. Tunamwomba Allah atupe thabati. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa, miongoni mwa hizo ithbatul janna. Aya inathibitisha uwepo wa pepo, walaysa fi dhalika shakkun, pepo ipo na ni kama alivyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Sifa, mathal hapa bi maana sifa. Aya nyingine katika suratu Muhammad, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar. Sifa ya pepo ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu, ukuluha daimun wa dhilluha, matunda yake hayana msimu kule na vivuli vyake pia havihami. Tumeelezewa tu matunda na vivuli, lakini aya nyingine zinaeleza vitu vingi ambavyo viko ndani ya pepo. Kwa hiyo pepo laisa amran khayaliyan, sio kitu tu inatengenezwa na taswira, ni kitu halisi, ni kitu kipo na tayari pepo ipo, kama ambavyo tayari moto upo tayari, Allah ameshaviumba. Kwa hiyo ni kupambana tu kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah kuna mambo kayaficha huko yatakayoburudisha macho yetu, hatujawahi kuwaza wala kusikia wala kuona. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Lakini pepo jamani iko ghali, eh? Pepo iko ghali, kwa hiyo inahitajia mapambano. Aidha min alfawaid, katika faida vile vile, anna al-iman laysa bitamanni wala bitahalli. Imani ya sawa si ile ya madai kwamba mimi mu'min, mimi kadha, mimi kadha. Hapana. Imani ya sawa ni ile ambayo utakuwa nayo alafu unaposibiwa na mitihani unakuwa mvumilivu, unakuwa una subra. Hiki ni kiashiria kwamba imani ulionayo ni imani madhubuti. Aidha min alfawaid anna sabra ala albala'i min asbabi dukhuli aljanna, kusubiri pale unapotahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutosheke na faida hizi tatu nne, ijapokuwa kuna nyingi ambazo tunaweza kuzinyambua kutoka kwenye aya hii. Muda sio rafiki tena, Kuweza kuendelea. Am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani kwamba mtaingia peponi kiurahisi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, ili hali bado hayaja kusibuni mfano wa yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu. Walisibiwa na nini? Masathumul basa, walisibiwa na shida, wadharra, madhara, tabu, wazulzilu, wakatikiswa, mitihani ya aina mbalimbali, hata yaqula ar-rasulu, mpaka akafikia kusema mtume, walladhina amanu ma'ahu, pamoja na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, hivi nusra ya Allah ni lini? Wanahamu nayo, sio kwamba hawaamini kuwa itakuja, wanaamini lakini wanahamu nayo. Ala inna nasrallahi qarib, tambueni kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaribu mno. Cha kufanya endeleeni kuwa wavumilivu, kuwa na subra, na nusra i pamoja nanyi. Nikiwa nahitimisha aya hii inaeleza kwamba wenye imani watatahiniwa na mitihani iko ya aina mbalimbali, lakini nawe jitahidi usiwe mtihani kwa Muislamu mwenzako, bali uwe ni msaada pale anaposibiwa na mtihani. Yani wewe usiwe ni mtihani katika maisha ya Muislamu mwenzako, bali jitahidi anaposibiwa na mtihani, wewe kwake uwe ni msaada. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun, tumewafanya baadhi yenu kuwa ni fitna kwa wengine ili Allah aone mtavumilia. Maana hii aya ni ule utofauti tu uliopo baina yetu. Mwenye nacho ni mtihani kwa yule ambaye hana, automatic yani. Mzima ni mtihani kwa yule ambaye ana maradhi. Yani aliye juu ya kitanda akimwona mtu anatembea hata na gongo, yani anatamani na yeye angeweza kutembea hata na hilo gongo. Huu ni mtihani wa kimaumbile upo, lakini mtihani ule ambao tunasema baadhi yetu tusiwe mtihani kwa wengine ni wewe Muislamu kwa maksudi kumtilia kero Muislamu mwenzako katika maisha yake, kumsababishia madhara Muislamu mwenzako katika maisha yake. Ukiulizwa kulikoni, unasema Muislamu atasibiwa na mitihani bana, anatakiwa avumilie. Yeye kikubwa anatakiwa kuwa mvumilivu, na wewe kikubwa unatakiwa uwe msaada kwake ili aweze kuvumilia, usiwe mzigo kwake kumtia katika majanga na matatizo. Tunamwomba Allah subhanahu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.